Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu Dr. Charles Msonde ametembelea katika kijiji cha Tuwemacho kilichopo katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma na kujionea utekelezaji na ujenzi wa shule mpya ya Tuwemacho ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ujenzi wa mradi huu zilifanyika. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, utekelezaji wa zoezi zima la ujenzi hadi sasa ni kama ifuatavyo. Miundombinu ya madarasa nane, maktaba, jengo la tehama, jengo la utawala, vyoo yameezekwa bati. Aidha maabara ya kemia na biolojia pamoja na fizikia yapo katika hatua ya upauaji.
Mara baada ya kupokea ripoti ya utekelezaji wa mradi huo katika kijiji cha Tuwemacho, Dr. Msonde alitoa nafasi ya wananchi kutoa maoni yao juu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuwemacho kweli wamepata sekondari walioipata. Hebu huyu mama oye! Sasa mama, hebu mwambie rais, mlikuwa mnataka sekondari, sekondari yuko hapa. Hebu mwambie sasa, anakusikiliza.
Akina mama oye! Asante sana ndugu viongozi. Nimesema hapa ndatoa shukurani sana. Kwanza naanza wilaya, nishukuru. Mkoa nashukuru, taifa nashukuru, pamoja na ndugu Samia mpenzi mpendwa haliko. Nimefurahika sana kupata sekondari. Kwanza tulianza wananchi kuchangia, tumejenga jengo letu lile pale. Alipoona nguvu zetu sekondari wilaya akasema hapana, ndugu mbunge, ngoja tuchakalike tupate nafasi ya kupata hela kuwainua Tuwemacho. Kwa hiyo tumepata ile milioni 560 hizi, tumefanyia kazi kwa juhudi, mwenye nikawa mjumbe, tumesimamia vizuri mpaka ulipo wakutia. Kwa hiyo nasema Samia asante sana, shukuru mpendo wangu. Sisi watu wa Macho tunafurahi sana, endelea kutuenzi kwa mambo mengine, na tunakuomba tembelea baada ya kumaliza sekondari yetu uje ufungue. Asante sana.
Selous TV, tupo pamoja.